Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameunda tume ya watu 12 kufuatilia kwa muda wa mwezi mmoja na kumpatia ripoti kuhusu moto uliozuka majira ya saa 5 usiku jana na kusababisha kuungua kwa baadhi ya mizigo na nyaya za umeme na kusababisha eneo la kufikia wasafiri lijulikanalo kama Arrival kufanya kazi katika mazingira magumu ya giza na harufu ya moshi. Kibwana Dach ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza alipofanya ziara katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kukagua athari za moto uliotokea jana usiku katika jengo namba 2 la uwanja huo, Profesa Mbarawa amesema kuwa kwa sasa serikali haiwezi kutoa sababu za namna au chanzo cha ajali hiyo ya moto, hivyo ni vema tume aliyoiunda ikaachwa ifanye kazi yake katika muda waliopewa na kisha watatoa taarifa yao ambayo itajadiliwa na kutolewa kwa umma.
Katika kutoa huduma zetu katika viwanja vya ndege, ukitokea moto, swala la pili linalofuata baada ya kuzima moto ni kurejesha huduma. Na wakati huo huo tulihamisha huduma zetu kutoka jengo hili la terminal building ya namba 2 tukenda jengo namba 1 ili huduma, sababu kulikuwa na ndege ya Ethiopia Airways, kulikuwa na ndege ya Turkish Airways na KLM. Tuliendelea kupeleka huduma zetu kwenye jengo la abiria namba 1 na huduma ikaendelea kama kawaida.
Wakati huo huo, Profesa Makame Mbarawa ameupa uongozi wa kampuni ya kusafirisha mizigo na vifurushi ya Swissport kujirekebisha katika utendaji wake kwa muda wa miezi miwili na kuacha kuifanyia hila kampuni ya NAS iliyopewa zabuni ya kusafirisha vifurushi na mizigo katika viwanja vya ndege au aifutie leseni. Profesa Mbarawa amesema kampuni hiyo imekuwa ikilalamikiwa na watumiaji wa huduma zake ambao kwa kiasi kikubwa ni mashirika makubwa ya ndege na mteja mmoja mmoja.
Lakini nazungumza overall, Swissport huduma yako airport sio mzuri, na watu wa mashirika ya ndege wengi wamelaumu hapa. Mpaka shirika letu la Air Tanzania limelalamika kwamba huduma yako hairidhishi. Kwa hivyo nakuomba sana, kama tunakupa miezi miwili, kama huduma yako hukuweka vizuri, naomba regulator ulete tufute leseni ya huyu bwana. Mimi nimepewa mamlaka na nimepewa kanuni na sheria zipo. Kama ukishindwa kutoa huduma hiyo miezi miwili, kama ukubadilisha, tutakufutilia mbali. Nasema tena, si kwa sababu ya moto, kwa sababu sijui sababu ya moto ni nini, lakini nasema kwa sababu huko nyuma huduma yako hazikuwa mzuri.
Mkuu wa kampuni ya Swissport, na nazisikia shutuma hizi kwa mara ya kwanza, na mimi kwa kufuata protocol siwezi kumkaunta waziri kabla sijampa maelezo yaliokuwa sahihi. Kwa nitamtafuta waziri nimpatie maelezo yaliokuwa sahihi, na baada ya hapo na mimi nitatoa taarifa yangu rasmi kwa vyombo vya habari.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.